Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi jalla wa al alladhi qatala al-fila bisijil. Wallahu alladhi nazala ad-dalil al-hawajir wal-asil. Wa huwa alladhi mukrima al-ababil tajalla bizanjil. Allahumma salli wa sallim ala fadil al-mafdul wa huwa Muhammad tali al-Qur'an tartil wa ala alihi wa ashabihi al-fadil, amma ba'd. Hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah azza wa jalla ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa darja Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu watazamaji, katika muda huu na wakati huu kupitia channel hii ambayo unaitazama muda huu, nikwambie tu kwamba kama ilivyokuwa ada, ninaye hapa mwalimu Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Unapoona darsa hili linakuja, fahamu kwamba ni darsa ambalo huwa lina uzito aina yake. Mara nyingi Sheikh Diwani akifanya darsa zake huwa zina matokeo makubwa, kwa maana umma unakwenda kunufaika naye. Na haya si maneno tu ya kusema sema. Tumtazame Imamu Shafi'i rahimahullah, yeye anasema nini? Anasema annasu linnasi madama alwafa'u bihim. Tena anaeleza maelezo haya kwa kina kabisa, annasu binnas au linnas madama alwafa'u bihim. Tena walusru walyusru sa'atun wa awqat wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqud ala yadihi linnasi hajatu. Maneno haya Imamu Shafi'i ni marefu, lakini nimependa kipengele hichi kukujuza ili ukae tayari ujue kwamba tuna nini ambacho kinakuja muda huu kwa ajili ya faida kemkem ambazo utazivuna kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Shafi'i rahimahullah anasema annasu linnasi madama alwafa'u bihim, kwamba siku zote mja mtu na mwenziwe huja wakawa bora binadamu pale ambapo itapokuwa wako tayari kusaidiana. Ule usaidizanaji ukiwa upo baina yao, basi hawa watu hupanda daraja na kuwa ni watu bora maadamu itakuwa wanasaidiana. Kinyume chake, watu wasiokuwa na utamaduni wa kusaidiana, basi hawa watu wanakuwa ni watu ambao hawana nafasi ya ubora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wal usru wal yusru saat wa awqat, lakini pia uzito ambao wewe unaweza ukaupata na wepesi ambao unaweza ukaupata, fahamu kwamba huja katika saa na nyakati. Kuna uwezekano mkubwa ukawa una dhiki leo, una matatizo mazito ambayo yanakusonga wewe, yanakuegama wewe, yamekusakama wewe, basi fahamu ya kwamba kupitia darasa la leo la Sheikh Yusuf Diwani hapa hapa utaweza kupata ufumbuzi kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Shafi'i rahimahullah akaendelea akasema, wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqud ala yadihi linnasi hajatu, lakini mtu bora zaidi kuliko wengine katika ubora, mwenye daraja ya juu ya ubora kuliko wengine kwa binadamu wote, kwa watu wote, ni yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amewekeza kupitia mikono yake, kupitia taaluma yake, kupitia kinywa chake, watu wanatatuliwa shida zao kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utaona kabisa kama Imamu Shafi'i alikuwa pia akiwazungumza watu mfano wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Ni mtu ambaye watu wengi wa mataifa mbalimbali, wa Tanzania, wa nchi za nje, wote wananufaika naye kupitia darasa zake, taaluma aliyokuwa nayo. Hii ni fursa ya kipekee ya kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hii basi, na kuandaa kaa tayari leo, darasa ya leo ni muhimu sana, ambayo itakwenda katika namba 4. Namba 4 hii ina nini? Ina msaada gani kwetu? Ni kitu gani? Basi Sheikh Diwani atakuja kukieleza muda si mrefu, lakini yazingatie haya basi ya mwisho ambayo nakuletea kwako ni miongoni mwa maneno ya hekima ambayo kwako yatakuwa ni tiba pia katika hali ya kukuweka sawa sawa kumsikiliza Maulaya Sheikh Yusuf Diwani. Maneno haya yanakuja, anasema wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha wadaharu min ba'di masarrat awja'ak la tarju shay'an min akhin aw sahibin ara'aita dhillak fi dhalami masha ma'ak warfa' yadayka ila samai fawqaha Rabbu idha nadaitahu ma dayak.
Naam. Ma dayak.
Sikiliza haya maneno ambayo ndio yanatupeleka moja kwa moja katika nafasi ya kumkaribisha Maulaya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Anasema wa idha shadaid aqbalat bijunudiha, muda wote ambao ukiona shida zinakuzonga, shida zinazidi kukuandama, na ukiona shadaid, hii ni jamu, maana yake tunakwenda katika shida kwa biakmaliha, ni kwa ukamilifu wake. Shida iwe ni maradhi, iwe ni maisha, ugumu wa maisha, una kesi na mfano wa hayo. Basi ukiona shida zinakuegama, zinakuja kwako kwa wingi, zinapishana, ikitoka hii inaingia hii, ikitoka hii inaingia hii, basi fahamu ya kwamba wadaharu min ba'di masarat aujaak, pamoja na kuona msururu au mkusanyiko wa shida zinakujia, lakini masiku pia, kila siku ijayo unataraji labda pengine kesho nafuu yangu itapatikana, lakini bahati mbaya kila siku inayokuja ndio inazidi kukuongezea machungu, inakuletea maumivu kwa sababu ya shida ambazo zinakuja kwako. Fahamu, la tarju shay'an min akhin au sahibi, usikae ukajipa imani kubwa kwamba mimi na ndugu yangu bwana, mimi na rafiki yangu bwana, ukajiachia kuona kwamba anatosha tu peke yake. La, kwa nini? Sikiliza maneno ambayo yanakuja kwako, anasema araaita dhillak fi dhalami masha ma'ak. Umeshawahi kuona hata siku moja kwamba kimvuli chako kinatembea nawe katika giza?
La.
Allahu akbar. Maanake kimvuli hutembea nawe katika taa, taa limewashwa, ukienda utaona kinakufuata. Lakini pia kivuli ukiona kinakwenda nawe katika wakati wa mchana, jua linawaka, unakwenda katika wakati wa usiku, mwezi unawaka, lakini kwenye giza la totoro, giza kabisa nene, kimvuli chako hata siku moja huwezi kukiona. Hii ni ishara ya kwamba kumbe kuna watu miongoni mwetu, ukiwa katika raha utamwona uko naye, lakini ikija shida, ile dhulam, ile giza, chukua kama ni mahala ya shida. Shida imekuegama wewe, mitihani imekuja mikubwa, basi utaona yule mtu haraka anakuacha, anajitenga mbali na wewe, kama vile kimvuli ambacho kwenye giza hukuacha kabisa, huwezi kukiona hata siku moja. Yashike maneno ya mwisho haya, anasema warfa yadaika ila samai fafauqaha, basi wewe inua mikono yako tu. Kazi ya kufanya wewe ni kujikita kwa Allah. Inua mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inua mikono yako katika mbingu, kwa maana inua, elekeza juu na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu rabbu idha nadaitahu ma dayak, Mola ulikuwa naye ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ukimwita ukamwambia rabbi na moja mbili tatu, hawezi kukuacha.
Ma dayak.
Yeye ndio msaada wa kipekee ambaye atakuwa nawe katika dhiki, katika shida uliokuwa nayo. Mpenzi mtazamaji, nikwambie kwamba haya ni maneno ambayo yanatupeleka moja kwa moja katika kumkaribisha na kumpa nafasi Maulaya Samaha Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ambaye yeye atakuja kutuelekeza namba 4 hii. Namba 4, rakmu rabi. Hii namba 4 ni nini? Na namba 4 hii Sheikh anasema ndio ambayo itakuja kukupa faraja tena, ndio ambayo itakutatulia shida ambazo wewe umefika mahala unaanza kusema mi basi tena siwezekani, shida yangu imekuwa nzito, mitihani yangu ni mikubwa. Basi wallahi nakuomba na kusihi kwa makini, fuatilia darsa letu hili, kwa sababu Sheikh Diwani Al-Ghazali kila baada ya kutoka darsa huja darsa bora zaidi kuliko lingine. Kwa maana hii leo utapata darsa ambayo liko bora sana sana sana, bila shaka faida kemkem utazivuna. Cha msingi zingatia hili kwamba darsa ambayo itafika kwako muda huu, jitahidi sana kuifanyia kazi. Masomo haya usiache yakapotea, chukua yafanyie kazi. Maelekezo ya shekhe andika, na kisha baadaye yatoe kwenye maandishi, yaingize kwenye vitendo, kwa maana ya kutekeleza, kufatisha yale ambayo shekhe aliyoelekeza. Kwa maana ukifanya hivyo, basi utaona ukweli wa haya ambayo darsa hizi ambazo zimekuwa zikifika kwako kila siku kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari mamia kwa maelfu ya watu katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania wamenufaika mno na darsa hizi, kwa sababu wanavuna faida na wanaleta shukurani kwa shekhe za kutosha, kwa sababu wanayaona makubwa ambayo yanapatikana kupitia darsa hizi. Kwa ajili hiyo ni kuombe kabisa kwa makini, haya maelekezo yakitoka yafanye mwenyewe, jitahidi uyafatishe, kuyatengeneza, kuyafatisha vile ambavyo shekhe alivyoelekeza. Lakini kuna mtu mwingine anafika wakati anaona mimi naona ni mvivu, naona uzito kufanya haya maelekezo ya shekhe, anahitaji shekhe mwenyewe ndio amfanyie. Na mwingine anaweza kufanya ye mwenyewe, ameyafuatilisha maelekezo, anaweza akafanya, lakini tayari kuna mtu hapo unaweza ukafuatilia, lakini baadaye ukaona lakini mbona shekhe ndio mwenyewe mwenye taaluma yake, manake akinifanyia shekhe inakuwa ni bora sana.
Unampata mtu anasema shekhe, anapiga simu, shekhe, naomba bana, tafadhali mimi naomba unisaidie darasa hili, nataka unifanyie wewe utaratibu huu ili Mungu anisaidie. Shekhe huwa anafanya masala kama hayo, huwa anatekeleza, anasikiliza na anawasaidia watu. Lakini fahamu, ukimshughulisha shekhe lazima kuna gharama utagharamika. Ndio maana kanuni inasema intushighili nasa tagharam thamana, kwamba ukimshughulisha mtu katika jambo lako lazima utagharamia thamani. Kwa ajili hiyo basi, ukitaka shekhe mwenyewe akufanyie na timu yake Sheikh Sabas Al-Kubra na wengineo, fahamu lazima utagharamika gharama, na gharama yenyewe si ndogo, ni gharama nzito, kwa sababu jambo ni kubwa. Kwa kama hautohofu gharama, shekhe yu tayari atakusaidia. Kubwa fanya mwenyewe ndugu yangu. Ukishindwa utawasiliana na shekhe kwa namba hizo hapo mbili ambazo unaziona zinapita hapo, unaweza kumpigia simu kumtafuta shekhe moja kwa moja, ataweza kukusaidia na atakupa taratibu na msaada wake utaupata, lakini tagharam thamana. Hiyo ndio ukweli wenyewe na lazima tuseme hivyo. Naam, Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, muda huu naomba nikusalim awalan, tutamiana baada ya hapo tukupe nafasi kuingia.
Yalla. Tayib. Tayib.
Mpenzi mtazamaji ana kiu na hamu sana kuijua namba 4 ni kitu gani. Assalamu alaikum ya akhi alkarim.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban ya Maulaya akhi alkarim, watu muda huu watazamaji wetu wako tayari watamani kusikia namba 4 ni kitu gani, na hii namba 4 hasa ni nini, iko sehemu gani?
Yalla. Sahih.
Ni somo, ni kwa maana ya labda ni aya au ni hadithi au ni kitu gani ambacho mpaka tunaizungumza kwa hari, na kwamba ufumbuzi wa shida zetu, ufumbuzi ya mambo ya mpenzi mtazamaji yanapatikana kwa uwezo wake Allah kupitia namba 4 hiyo. Namba 4 hiyo ni kitu gani umemaanisha? Karibu shekhe, tuko tayari kusikiza.
Tayib.
Naam.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Akhi Sheikh Sabasib Al-Kubra ameuliza swali zuri sana, na hii swali aliyouliza ni lazimul faida.
Ya Allah Sayyid. Naam.
Maana yake ni swali ambalo litakuja kwako wewe ndugu yangu ambaye unapenda sana na kufuatilia sana darsa zetu, katika kuuliza, je, hii namba 4 ni kitu gani ambayo bila shaka namba 4 hiyo ipo ndani ya Qur'ani, na bila shaka namba 4 hiyo ndiyo namba pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka yenye uzito wa kuweza kuondosha mitihani ambayo uliokuwa nayo ikiwemo njaa, lakini kadhalika ndiyo namba ambayo ina uwezo wa kutengeneza amani pale penye hofu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Taban.
Tunaposema ni namba ambayo inaweza kuondosha njaa, tuna maana ya kwamba lau kama utajua kuitumia namba hiyo, Allah atakujalia kupata kazi wewe ambaye hauna kazi. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kupata riziki wewe ambaye riziki zako ni za tabu.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kupata matokeo mazuri wewe ambaye unataraji na kutamani matokeo mazuri katika kazi, katika maelewano baina yako na watu na mfano wa hayo, na amani itawale katika afya na mwili wako, lakini kadhalika katika kazi na kipato chako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Taban.
Swali ni moja la msingi, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Ya Allah Sayyid.
Watu wanaweza wakajiuliza hiyo namba 4 ndio ile ambayo tunayoandika 4, na je, inapatikana wapi ndani ya Qur'an? Majibu yanakuja katika hali ifuatayo. Namba 4 tunayozungumza imebeba uzito wa sura iliyo ndani ya Qur'an, ambaye sura hiyo si nyingine bali ni Suratul Quraish.
Allahu akbar. Ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
والصيف يلا آمنهم من خوف.
Hii ndiyo sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia sura hii imebeba uzito wa namba 4, namba ambayo kama utajua kuitumia biidhnillah, njaa inakwenda kukuondoka kwa kuwa ni mtu mwenye mafanikio, lakini kadhalika hofu iliyokujaa katika mwili na nafsi inakwenda kukuondoka na unakuwa ni mtu mwenye amani na faraja hapo ulipo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
الله الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Ikhwani, ndugu zangu, tutazame vizuri katika sura hii. Tunasema adadu ayati sura, yani idadi ya aya ya sura hii, yani Suratul Quraish, idadi ya aya zake ukitazama utakuta ina arba'u ayatin, ina aya 4. Ndo tunaanza kuitafuta namba 4 sasa, tuone ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala katika hii namba 4 ameweka uzito wa namna gani, uzito ambao lau kama utajua namna ya kuitumia, subhanallah, arzaki zetu, kwa maana riziki zetu zinakwenda kufunguka katika hali ya aina kadha, lakini kadhalika amani inakwenda kutawala na hofu inakwenda kukimbia, lakini njaa inakwenda kuondoka na shibe ndio inakwenda kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
الله أكبر. اللهم آمين يا رب، اللهم آمين فاقبل يا الله، اللهم آمين يا رب.
Lakini sura hii ambayo tumeiona Allah ameijalia kuwa ina aya 4, adadu kalimati allati lam turid illa fi hadhihi sura 4. Lakini kadhalika sura hii ina idadi ya maneno ambayo hayajapatikana katika Qur'an yote isipokuwa maneno hayo yamepatikana katika sura hiyo. Kwa maana Suratul Quraish imepatikana pekee, ni maneno manne pekee ndio ambayo yamepatikana katika Surat Quraish ambayo hayapatikani popote katika Qur'an.
الله الله أكبر،
Ina maneno manne ya kipekee, ishara na dalili ya kwamba ndani ya sura hii ina siri ya ajabu ya namba 4 ambayo lau kama utajua matumizi ya namba 4 katika sura hii, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuifuta njaa na Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuleta neema kubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
الله أكبر، الله أكبر،
Ni maneno gani hayo ambayo yapo ndani ya suratu Quraish ambayo hayapatikani mahala popote katika Qur'an, ambayo idadi yake ni maneno manne? Neno la kwanza katika maneno hayo manne ni neno linalosomeka na kutambulika kama Quraish.
الله أكبر،
Hauipati popote katika Qur'an ila katika sura hii. Lakini neno la pili ni neno linasomeka rihlata, yani ni neno ambalo huwezi kulipata popote ndani ya Qur'an, bali unalipata katika sura hii. Na neno la tatu ni neno linalosomeka as-saif, huwezi kulipata mahala popote ndani ya Qur'an ila utalipata katika sura hii.
الله أكبر،
Na neno la nne ni neno linalosomeka ashita, ni neno ambalo huwezi kulipata mahala popote ndani ya Qur'an bali utalipata katika sura hii. Tunaona namba 4 zinavyoongozana na kila kitu kinapokaa mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah anakwenda kutufanyia makubwa kupitia katika arraqmu rabia, namba 4 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
الله أكبر، الله أكبر. طبعا.
Lakini katika kitu kinachoshangaza, al-akh Sheikh Sabasim al-Kubra, nataka niwaonyeshe watu uzito wa namba 4 katika kuondosha njaa, uzito wa namba 4 katika kuzifanya riziki kuwa nyepesi, uzito wa namba 4 katika kuwatoa watu hofu na wasiwasi, uzito wa namba 4 katika kuwatoa watu jela, jela ya kutofanikiwa majambo yao.
يلا يا أخي الكريم. No. الله أكبر، الله أكبر،
Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kututoa kupitia katika namba 4. Angalia maajabu na muujiza.
الله أكبر.
Adadul kalimati almutadada, idadi ya maneno ambayo yana maana mbili tofauti. Yani mfano labda mtu anayosema usiku mchana, yani ni vitu viwili vilivyopingana, yani usiku na mchana havikai mahala pamoja.
نعم، avikai mahala pamoja taban.
Sasa kuna maneno manne ambayo yamo ndani ya sura hiyo, ambayo maneno hayo ni almutadada, ni maneno ambayo yanayopingana, yani hili likiwepo basi jingine haliwezi kukaa.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Ndiyo katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno haya. Neno la kwanza Mwenyezi Mungu anasema at'amahum, amewalisha. Yani alafu neno la pili ni ju'in, njaa.
Maana yake mtu akila njaa inaondoka, mtu akiwa hajala njaa inatawala.
Subhanaka ya Rab, subhanaka ya Rab,
Ndio maana yake katika hali za namna hiyo, havikai pamoja vitu vya namna hii.
subhanaka ya Rab. Havikai pamoja hivi.
Na ndio maana tunakuambia ewe ndugu yangu, bila shaka unayetufuatilia katika sura hii ndogo na nyepesi mno, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau utajua namna ya kuitumia namba 4 iliyo ndani ya sura hii, Allah anakwenda kuondosha njaa, panatawala neema tu hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Lakini neno la tatu ni neno amanahum, ni neno ambalo Allah anasema atawapa amani. Lakini neno la nne ni khauf. Haya ni kalimatul mutadada, ni maneno yanayopingana.
Almutadada.
Aiwa, hayawezi kukaa mahala pamoja. Ikiondoka hofu, maanake panatawala amani.
Amani,
Ikiondoka amani, patatawala hofu katika hali za namna hiyo.
hofu, exatamente, exatamente.
Sasa haya majambo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka maneno haya katika Surat Quraish kwa lengo la msingi sana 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 katika namba 4. Kwa maana lau mimi na wewe tutafanya kazi ya kuijua namba 4 iliyo ndani ya sura hii na namna tunavyoweza kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tunakwenda kuwa watu wengine katika dunia hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukitazama neno hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, adadu hurufi ismi sura, lakini ukitazama idadi ya harufi ya jina la sura yenyewe Quraishi, utakuta pia idadi ya harufi za jina lenyewe, utakuta pia jina lenyewe limebebwa katika uzito wa namba 4, kwa sababu harufi zake ni harufi 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Everdad. Nne. Allahu akbar, Allahu akbar,
Kwa hiyo biidhnillah, hii namba 4 mimi na wewe inatakiwa tujue namna ya kuitumia, na iliyokaa katika suratu Quraish, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah, yoyote anayekwenda kuitumia kwa maarifa tutakayoelekeza, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpa kila mmoja mambo makubwa na mambo mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika kuliendea suala hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Allahu akbar.
Sikiliza majambo namna yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala kuna maneno ameyasema.
Taban.
Anasema Allah, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini kuna sehemu ila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albaiti.
Ya Allah.
Sikiliza maneno, tunachukua neno hadha albait, hadha albait. Ukitazama neno hadha albait, tunakusudia hadha albait ni nini? Yani ni ishara ya kuieleza Alkaaba.
Naam, naam.
Lakini hadha albait, ukihesabu maneno au harufi zinazopatikana katika maneno haya mawili, hadha albait ambayo ina ishara ya Alkaaba fi surati wal maana, katika sura na maana Alkaaba, majmuu lhurufi, idadi ya harufi zinazosomeka hadha albait, ukizihesabu utakuta ni harufi 8. Harufi 8 maana yake ni mudhaafati rabia, yani ni 8, yani ni 4 jumlisha 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala inapatikana namba 8.
Allahu akbar. Ya Allah.
Lakini hii Alkaaba ambayo tunaikusudia Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika mji wa Makka. Kaaba yenyewe ni neno ambalo lina harufi 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar,
Lakini kadhalika katika mji wa Makka, Makka nao ni mji una harufi 4, yani bil idghami, ukiwa na idghami ina harufi 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hurma na utukufu wake Allah.
Allahu akbar. Taban. Naam,
Lakini kadhalika hata ukiitazama Madina katika majina yake ya zamani utaikuta Yathriba ina harufi 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dalili na ishara, kumbe hii namba 4 ina kazi kubwa. Lakini pia na jambo la msingi pia, na wewe jina lako lina harufi ngapi?
naam.
Hili ndo jambo la msingi. Je, lina harufi ngapi? 4, Maana mimi Yusuf jina langu lina harufi 4 bwana, na nikisema naitumia Suratul Quraish biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yangu yanakwenda vizuri sana kwa hurma na utukufu.
Tayib.
Na wewe mwenye harufi 8, Surat Quraish kwako ni mujarrab zaidi. Wewe mwenye harufi 12, Surat Quraish ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mudhaafati arrabia, kwa sababu hizi ni mudhaafa ya namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unataka Allah kujalie riziki zako zifunguke vizuri, wewe ambaye unataka Allah kujalie njaa ikuepuke na amani itawale, lakini hofu iondoke katika mji wako, katika nchi yako, katika nafsi yako, katika jamii yako, katika utafutaji wako wa shughuli zako na riziki zako. Je, bila shaka kama unataka kuitumia namba hii, twende katika utaratibu ambao bila shaka sasa nitakwenda kueleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla,
Na mimi naona pia na mimi naweza kuwa nahusika katika hii somo. Maana nimepata wivu, sio peke yako tu. Mimi jina langu Sheikh lina 16.
Allahu akbar. 16 Al-Kubra, sahih sahih, 8,
Sabasibu Al-Kubra. Sabasibu ziko 8, Al-Kubra ziko 8. Je, sita tunapata 16.
sahihi kabisa. Namba 16 ni mudhaafati rabia, ni katika mudhaafa ya namba 4.
Tukifanya naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo unaingia moja kwa moja katika wale watu wakitumia taratibu hizi, jambo linakwenda kun fayakun biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yanakuwa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam. Fayakun. Taban. Taban. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunataka tuone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kufungulia majambo yako kupitia katika siri ya namba 4. Wewe ambaye jina lako limekaa katika utaratibu wa namba 4, twende katika utaratibu huu ufuatao, na hapa ndipo nakwenda kumaliza darsa yangu ya leo kwa ufupi wake, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Ukitazama Judranul Kaaba pia, kuta zile za Al-Kaaba ziko 4 katika hali za namna hiyo.
Ziko nne Sheikh. Allahu akbar.
Al-ashhurul hurum, miezi mitukufu ile ambayo inahusiana na masala ya mji mtukufu wa Maka, utaikuta miezi hiyo minne ipo minne vile vile, Dhulqaada au Dhulqaida, Dhulhijja, Muharram na Rajab, utakuta ni miezi minne nayo inakwenda katika hali za namna hiyo.
Naam. Allahu akbar.
Sasa wewe ndugu yangu ambaye bila shaka unataka Allah kuwasiie katika riziki zako, unataka Allah subhanahu wa ta'ala kufanyie majambo yako yawe yanatawaliwa na amani na hofu iwe inakimbia mahala hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni hali ifuatayo.
Naam. Naam.
Cha kwanza kabisa kabisa, inatakiwa uwe ni mtu ambaye unayetoa sana sadaka, kuwapa watu wasiojiweza na watu wenye hali duni na hali ngumu. Fanya ndio uradi wako ile kutoa mara kwa mara. Lakini kadhalika watafute mashekhe wanaofanya kazi za dini, wape sadaka zako kwa wingi sana.
No. Subhanallah. Subhanallah.
Lakini kadhalika watafute maimamu ambao wanaosalisha, wape sadaka zako kwa wingi sana. Watafute kadhalika maustadhi wanaofundisha walimu madrasa, yani wanaofundisha wanafunzi, wapatie riziki yako, sadaka yako mara kwa mara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Makubwa yanakwenda kutokea katika hali ifuatayo.
Allahu akbar.
Wewe mwenye jina lenye namba 4 au namba 8 au namba 12 au namba 16 na kuendelea, yani katika zile mudhaafat za namba 4, yani namba 4, namba 4, namba 4, namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa unakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora. Hapa napenda sana kumsoma bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Albuni.
La ilaha illallah.
Albuni,
Qaddasa Allahu sirrahu al-aziz.
aywa, bwana mkubwa huyu Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni qaddasa Allahu sirra. Allah subhanahu wa ta'ala mjalie kila la khairi, kwa sababu kana yuqawilu alhurufa wa tuqawiluhu, yeye alikuwa anazisemesha harufi na harufi zinamsemesha.
Allahumma amin. Allahu akbar. No.
Na mimi nakufunza ewe ndugu yangu namna ya kuzisemesha harufi na harufi zitakusemesha biidhnillah. Na ukijua namna ya kuzisemesha harufi, mambo yako yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Hili jambo hufanyika ndani ya masiku 16.
Naam.
Hili jambo hufanyika ndani ya masiku 16.
Naam.
Yani yanapokuja masiku 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni mudhaafati ya namba 4 biidhnillah subhana, yani hatutoki katika namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
4. Asante. 4. Asante. Asante.
Sasa nini cha kufanya? Cha kwanza kinatakiwa utafute maji ya Zamzam.
Naam.
La umekosa basi upate maji ya mvua.
Naam.
La umekosa basi upate maji ya wardi.
Naam.
Lakini ukiyapata yote kwa pamoja ni bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Changanya pamoja, alafu iandike Suratul Quraish, kwa maana liila fi Quraish mara 73.
Allah.
Iandike Suratul Quraish mara 73 na uitengeneze iwe mahwa, kwa maana kombe maalum, na ndani ya kombe hiyo iwekee mankato, iwe inatoa harufu nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu kila siku baada salati al-isha, umeshamaliza sala ya isha, kaa wewe mwenye jina la mudhaafati ya namba 4, somea yale maji ambayo kwa sasa yametengenezwa kombe iliyoandaliwa kutokana na Suratul Quraish. Anza kuisomea kwa idadi ya mara 73 kila siku iendayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku 16 biidhnillah. Lakini kadhalika ukimaliza ile siku ya 16, oga ile kombe tena katika sehemu safi kabisa, na uwe unakunywa takriban ndani ya masiku 16 pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Allah atakufanyia maajabu, Allah atakufanyia muujiza, mambo yatafunguka, njaa itaondoka, amani itatawala, riziki itakuwa yenye wasaa, lakini kadhalika kazi zitapatikana vizuri kwa wingi na utaratibu wa hali ya aina yake. Al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra, unakumbuka tulipokuwa katika ardhi ya Oman, tulipokwenda kumfanyia bwana mkubwa katika majambo yake yamefungika, riziki imekuwa ya tabu, imekuwa na mashaka.
Naam Sayyid. Taban. Akidan.
Baada ya kufanya mawasiliano naye, unakumbuka vizuri Al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra, baada ya kufanya mawasiliano nasi tukamwambia kuna gharama, akasema nielezeni, tukamweleza, akasema niko tayari katika kulifanya hilo.
Akidan, akidan Moulaya.
Basi alhamdulillah tumefika pale tukafanya majambo. Hii ni ile taratibu tulioifanya, tumekaa ndani ya masiku 16 tu, masiku mawili tuliongeza, kisha baadaye tukarudi zetu katika ardhi ya Tanzania.
Taban.
Kwa kweli majambo yalikuwa mazuri mpaka leo tumetengeneza urafiki, udugu mkubwa sana na ndugu yetu katika ardhi ya Oman kwa sababu ya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sayyid.
Ndio maana naam, yalla, Allahu akbar.
Sayyid. Darsa ni tamu sana. Wallahi linazidi kunipa hamasa. Nataka tujue 73.
Ni nini?
Manake kwa nini tuandike 73?
73 sahihi.
Ni nini 73?
Tayib, tayib,
Naam, imetoka wapi? Aslul masala.
aywa.
Kwa sababu usituambie tu mara 73, tujue aslul masala ni nini.
Ni nini? Ni nini?
73 hii ni kitu gani? Imetoka wapi namba hii?
Sahihi. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, hili swali ni muhimu sana na ni swali muhimu sana sana sana, kwa sababu hauwezi ukawa unatumia tu idadi ambayo usiyoijua asili yake na imetoka wapi.
Naam. Naam.
Na ndio maana huwa tuna mashaka sana.
Sasa
Ukisikia mtu anakuambia soma Suratul Quraish mara 20, ukimuuliza sababu ya hii 20 ni nini, inakuwa haina maelezo, eti 20 tu kwa sababu kaikuta imeandikwa kwenye kitabu.
ni nini?
Kina Albuni walikuwa wanaandika zile hisabu kwa majina yao shekhe, kwa taaluma zao, sio aiwa, sio hivi hivi.
Naam. Kwa tafiti mbalimbali.
Sasa insha Allah biidhnillah, namba 73 ambayo tunakwenda kuifanya, maana yake ni nini?
Naam.
Adadu hurufi surat Quraishi, ni idadi ya harufi zote zinazopatikana katika Suratul Quraish.
Allah. Allahu akbar.
Kwa hiyo ukihesabu harufi zote katika Suratul Quraish utakuta ya kwamba ni harufi 73 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tatu. Allahu akbar.
Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Allahu akbar.
Ndugu yangu, tunayaeleza haya na kutoa taaluma hii ili ufanye mwenyewe, kwa sababu kama utataka sisi tukufanyie lazima itakugharimu. Na ndio maana al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra ameeleza akasema katika kanuni inayosomeka in tushghilin nasa taghram thamana, iwapo utamshughulisha mtu ili akufanyie jambo lako, lazima ugharamie thamani ya kumshughulisha mtu katika hali ya aina kadha.
Allah. Taban, taban.
Na mmoja pia akasema ghaliban nudhayi'u lmala bahthan anil mali, ni kawaida yani tutoe ili tupate.
Bahth anil mal. Taban.
Ukiona mtu anatoa sana, basi jua mtu huyo yupo karibu katika kuyafikia yale yatakayomfanya apate biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, kwa leo mimi nitaishia hapa.
Taban.
Fuata taratibu hizo, usikose kufuatilia darsa zetu, kwani Kila darsa inayokuja utaona ni tamu zaidi kuliko iliyopita biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, wallahi bila shaka tumepata faida kubwa sana. Tulisema mwanzo, nilikuahidi kwamba Sheikh Diwan namna alivyo, darasa linaloondoka huja darasa linakuwa kali zaidi kuliko lingine. Lakini mimi nikuibieni siri, lazima niseme, nilikuwa niseme lakini naona nitakuwa kama nafsi yangu inanisuta vile. Sheikh Diwani kupitia darasa hili bado amelibana sana, kwa vile ninavyomfahamu amelifinya mno. Yani hii asalamu ameitoa hapa, wallahi imelazimu niseme, kwa sababu ndani yake aona kuna namba zingine zinaendelea, kuna 17 sijui kuna 200, kuna namba 50, ziko namba zingine kaziacha, lakini ndani ya hiyo siri ya namba 4 kuna namba zingine naziona, lakini sijui yeye amekusudia nini.
Aiwa,
Nikwambie tu kwamba inawezekana pengine ameziweka pending, ikiwa ni maandalizi ya jambo lingine kubwa ambalo linakuja hivi karibuni kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar,
Kubwa, fuatilia. Unajua tulisema ndo maana kuna utofauti baina ya kusoma dua na kuomba dua. Idadi tu hizi, mtu soma Yasini mara 40, Yasini mara 2000, Yasini mara ngapi? Kumbe inawezekana mtu anatotoa namba hizi, idadi za namba, soma hivi soma hivi.
ni hatari sana.
Mwingine anahisi kwamba ile idadi ya wingi wa sura kuisoma ndio mafanikio. Someni visomo hizi Yasini mara 1000, utaua watu. Yasini mara 1000, je, ndio makadirio yake? Uzito wa huyo mtu, shida yake, tatizo lake, ndio uzito uko sawasawa na hizo Yasini 1000?
Yasini
Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba kuna kusoma dua na kuomba dua. Kuomba dua ni kujua siri hizi za kujua namba hii imetokana wapi, asili yake nini, kwa kiwango gani, kwa shida gani. Kumbuka haya tunaelekeza uyafanye we mwenyewe, na sisitiza hivyo kama asemavyo shekhe. Lakini ukitaka shekhe akufanyie lolote linawezekana kwa namna yote. Masiku haya 16 anaweza shekhe akayafanya, lakini pia kwa utaratibu huu huu shekhe anaweza akautumia na akakusaidia popote ulipo katika nchi yoyote ulipo, inawezekana. Lakini intushighili nasa taghram thaman, lakini imeingia hapo.
taghram thaman.
Unajua ikishingia lakini basi jua inakwambia kitu gani, kwamba ukimshughulisha mtu yoyote, sio shekhe tu, yoyote ukimshughulisha lazima utagharamia thamani ya kile ambacho ulichomshughulishia. Nikwambie mpenzi mtazamaji, mwisho wa darasa yetu ya leo ndio mwanzo wa darasa lingine, kwa sababu baharul maarifa ni kisima cha maarifa. Sheikh Diwani tunamchukua tunamfananisha na bahari yenye maarifa makubwa, bahari iliyojaa vitu mbalimbali. Nikukaribisha tena, fuatilia sana, fuatilia hii inaisha, kuna jambo kubwa sana linakuja mbele yako, bila kusahau tarehe 31 kuna jambo muhimu sana, dua nzito ya kun fayakun inafanyika katika viwanja vya Amani Stadium, mule ndani katika uwanja wa mpira Amani Stadium hapa Unguja Zanzibar. Kuna ukumbi mule unaitwa judo, ukumbi wa judo ndani ya uwanja wa Stadium wa Amani, ndani yake kuna ukumbi wa judo. Humo ndipo ambapo pamekhtariwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarehe 31 ya mwezi huu wa Disemba ndipo ambapo panakwenda kufanyika dua nzito, dua ya kun fayakun. Sheikh Diwani ameiandaa hii dua maalum, ameiandaa ili ikiwa ni sehemu ya sadaka yake, na ni utaratibu ambao Sheikh huwa anafanya, lakini kwa dua hii kubwa huwa anaifanya kila mara baada ya miaka 7 au zaidi, na kuifanya hivyo kwa sababu ni dua ina mateso namna ya kuiandaa. Ndugu zangu, hata mtume wetu Muhammad, ukiona hadithi mtume amesema naha Rasulullah an muwaqa'a qabla mudaab, mtume amekataza mtu kumwendea mkewe kabla hajamuandaa.
Sallallahu barik wasallam.
Maana yake tendo zima la ndoa, ukisikia furaha yake, raha yake ipo kabla ya lile tendo, yani yale maandalizi yale ndio kuna raha ya kila kitu kwenye ile tendo. Maana yake ni kukamilisha tu yale ambayo yameandaliwa huko nyuma. Kwa hata dua hii ukisikia inakwenda kufanyika tarehe 31, maana yake maandalizi yake ma yuqaddam yametangulia katika kiwango chake, kwa maandalizi makubwa kabisa yaliyozingatia herufi moja moja. Kila herufi imepewa haki yake, kila namba imepewa haki yake, kila kuangalia rasli za saa, muda, nini, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna nyakati nyingi, lakini liulil absar. Nikwambie kwa haya machache yatoshe, kwa ni mwaliko wangu. Upo popote pale ulipo, upo Tanzania, fika katika uwanja huo wa Amani Stadium Unguja Zanzibar. Kama uko katika mkoa aina yote, mkoa yote Tanzania, popote ulipo Tanzania. Lakini kama uko nje ya nchi, una nafasi pia ya kushiriki nasi katika dua hii kwa kutoa sadaka ya. Kumbuka dua hii ina namna yake ya kushiriki, nayo ni kujisajili.
Tumia namba zetu za simu hizo hapo kupiga simu sasa. Kama uko nchi yoyote ile, mpaka sasa hivi nakwambia tuna oda takriban nchi 7 zimefika, ikiwa ni Marekani, Ujerumani, Uingereza, Sweden, Brazil, lakini pia Rwanda, Burundi, Kongo. Tayari ni watu ambao Kenya wako watu kadhaa ambao tayari wameshashiriki na wameshajisajili na tayari wameelekezwa taratibu na wako tayari wanasubiri siku hiyo. Wao hawatoweza kufika, lakini pale pale katika nchi zao wataweza kushiriki vyema kabisa, na dua itatoa matokeo mazuri pale pale walipokuwa. Na wewe popote ulipo katika nchi yote ulipo, fanya haraka sana, haujachelewa bado. Leo ni tarehe bado ndo kwanza, tuna kama wiki mbili mbele na zaidi. Tumia nafasi hii haraka zaidi kujisajili, shiriki. Lakini pia tuna vichinjo ambavyo tunaviandaa hivi, tumetoa nafasi kwa kila mmoja atakayejaliwa. Unaweza kununua mbuzi watatu, wanne, watano, 10, ng'ombe mmoja, wawili, watatu, kondoo, vile utakavyoweza, kwa sababu shekhe yeye ameandaa za kwake, lakini na wewe pia amekupa nafasi ya kushiriki sadaka hii na thawabu hii. Unaweza kununua mbuzi, nunua kwa ajili ya watu wapate riziki, na hasa mayatima na watu ambao wenye hali iliyokuwa ngumu zaidi. Wallahi nakwambia dua hii kama ilivyojitambulisha kwamba ni kun fayakun, Mwenyezi Mungu anakwenda kupokea maombi yetu. Fanya haraka sana kushiriki katika kujisajili. Haya ndiyo mambo ya msingi zaidi nikwambie. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.